Hujambo na karibu mpenzi wa Kiswahili Kitukuzwe, karibu katika kipindi chetu cha siku ya leo. Leo hii tunaangalia fasihi andishi na tunajikita katika sifa za wahusika. Leo hii tunaangalia sifa za mhusika Lilia katika hadithi ya Fadhila za Punda ambayo ni hadithi mojawapo ama hadithi ya kwanza ndani ya diwani ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa hivyo andamana nami kutoka mwanzo hadi mwisho, mtazamaji. Kwa hivyo huyu mhusika ambaye anaitwa Lilia, tutaangalia utangulizi wake. Utangulizi. Lilia alikuwa mtoto wa Pastor Lee Imani. Pia alikuwa mkewe Luka. Alikuwa mkewe Luka. Tuangalie sifa zake, mtazamaji. Sifa za Lilia. Sifa za Lilia. Kwa hivyo ukipeana sifa unaangalia namna mtazamaji, namna mhusika ametumika katika hadithi. Kwa hivyo Lilia alikuwa mwaminifu, alikuwa mwaminifu. Mbona nasema mwaminifu, mtazamaji? Lilia alikuwa mwaminifu. Ukisoma hadithi ya Fadhila za Punda utapata kuwa kuna wakati Luka ambaye ni mumewe Lilia alianza kutembea na hawara, alikuwa na hawara ama kiruka njia ambaye alikuwa anajihusisha naye kimapenzi nje ya ndoa. Kumbuka alikuwa ndani ya ndoa na Lilia. Licha ya hayo yote, Lilia hakuwahi kulipiza kisasi ama kusema sasa kwa sababu mumeo anatembea nje ya ndoa ama anatoka nje ya ndoa anajihusisha kimapenzi na wanawake wengine, sasa alipize kisasi pia aanze kuwa na usherati. Hapana, yeye alisalia kuwa mwaminifu. Hakuna mahali ambapo tumeambiwa kuwa pia yeye alianza kutoka nje ya ndoa. Kwa hivyo ni mwaminifu. Pili, tunaweza sema ni mcha Mungu. Ni mcha Mungu kwa nini? Ukisoma hii hadithi ya Fadhila za Punda utapata kuwa dada huyu ambaye ni Lilia alikutana mara ya kwanza kwa hadithi, mahali ambapo anakutana na Luka ilikuwa kanisani, ilikuwa kanisani. Ana isitoshe pia mzazi wake ni Pastor Lee Imani, kwa hivyo ni mtu ambaye amelelewa kwa msingi wa kidini, msingi wa kidini. Kwa hivyo ni mcha Mungu. Tatu, ni mwenye mapenzi ya dhati, ni mwenye mapenzi ya dhati. Tunaarifiwa kuwa alimpenda Luka sana kutoka tu siku ya kwanza ambaye alimuona hadi kutokana na ule upendo wake hadi akaenda kwa babake akamueleza kuhusu kijana ambaye alimuona kanisani ambaye ni Luka, na akamurai aje aishi nao nyumbani, aje aishi nyumbani kwao. Kwa hivyo ni mwenye mapenzi ya dhati. Pia tunasema ni mwenye bidii, ni mwenye bidii, mwenye bidii. Tuliarifiwa kuwa alisoma kutoka shule ya msingi hadi akafika chuo kikuu na akaajiriwa kwenye benki. Kwa hivyo alikuwa mtu mwenye bidii sana maishani. Na pia hiyo sifa inatupea sifa ingine ambayo ni msomi, ni msomi. Tunaarifiwa kuwa Lilia alisoma Kutoka shule ya chekechea hadi akafika chuo kikuu, hadi akafika chuo kikuu. Kwa hivyo ni msomi. Pia tunaweza sema ni mwenye huruma, mwenye huruma au mwenye utu. Mtazamaji, ukifikiria hiyo taswira ambayo tunapewa katika ile hadithi ya Fadhila za Punda, taswira oni ambayo Luka aliingia nayo kanisani, alikuwa ameonyesha tu njia ya umaskini. Tunaarifiwa kuwa alikuwa na nguo ambazo zilikuwa chafu na ni mararuraru. Kwa hivyo Lilia akamhurumia, akamuona ile huruma, kisha akaenda kuambia babake kuwa aliona kijana fulani anakaa hivi na hivi, akamchorea taswira, na babake akawa na hamu ya kumuona, akawa na hamu ya kumjua. Kwa hivyo tunasema ni ile huruma ambayo Lilia alikuwa nayo ndiyo ilimfanya akapenda huyo kijana ambaye ni Luka. Pia tunaweza sema ni mwoga, ni mwoga. Ni mwoga kwa nini? Kuna wakati alikuwa ameenda kwenye kituo cha polisi kwenda kuripoti maovu ambayo alikuwa ametendewa na bwanake ambaye ni Luka, lakini kufika kule alipoitwa na polisi mmoja akamuita akamjua kama mke wa gavana, aliogopa kuwa huenda wakamfikishia ripoti na akaadhibiwa vikali sana. Kwa hivyo alikuwa mwoga, alikuwa mwoga. Hivyo ukishapeana sifa hivyo, mtazamaji, inafaa pia ujue namna ya kupeana umuhimu, inafaa pia namna ujue ya kupeana umuhimu. Kwa hivyo tuangalie umuhimu wa Lilia. Umuhimu wa Lilia. Nakumbuka kuna video ambayo nilifanya, mtazamaji, ya namna ya kutoa umuhimu kwa mhusika yoyote ile, mhusika yoyote yule, samahani, mhusika yoyote yule. Kwa hivyo jambo la kwanza tutaangalia maudhui, amejenga maudhui gani? Kupitia kwa mhusika Lilia tunapata maudhui ya ndoa, maudhui ya kazi, napata maudhui ya taasubi ya kiume, napata maudhui ya mapenzi, napata maudhui ya elimu na maudhui ya dini. Kwa hivyo huyu mhusika ametusaidia kujenga maudhui tofauti tofauti. Pili, amesaidia kujenga maudhui ya elimu, amesomea hadi chuo kikuu, amesoma hadi chuo kikuu. Kwa hivyo haya maudhui ambayo tumetaja yanaweza tupea umuhimu mwingi sana. Hapa nimetumia tu mfano wa elimu, pia unaweza ongezea maudhui ya kazi, alikuwa ameajiriwa kwenye benki. Unaweza ongezea namna alivyosaidia kujenga maudhui ya ndoa, alikuwa mwanandoa, alikuwa mkewe Luka. Unaweza ongeza maudhui ya dini, alikuwa amelelewa katika familia ya dini. Kwa hivyo pili, tunasema ametusaidia kujua wahusika wengine. Kupitia kwake tumejua wahusika wengine kama vile Hivyo kupitia kwake tumewajua wahusika wengine kama vile Luka ni Imani ambaye ni babake na mama Luka ambaye ni mamake Luka. Tatu, mandhari au mazingira. Kwa hivyo unaangalia mandhari, mazingira yoyote ambaye huyu mhusika alikuwa. Lilia tulimuona nyumbani kwao. Ukisoma hadithi unamuona kanisani, ukisoma hadithi unamuona kwenye benki ya mahali ambapo anafanya kazi, unamuona shuleni, pia unamuona hospitalini, pia unamuona kwenye ofisi ya gavana, pia unamuona kwenye kando na ofisi ya gavana, unamuona wapi? Unamuona nyumbani kwake. Kwa hivyo kupitia kwake tumeweza kujua mandhari ya kanisani, hospitalini, kituo cha polisi, ofisi ya gavana, nyumbani. Hapa mazingira mengi tu kupitia kwake tunaweza kujua mandhari ya kanisani, mandhari ya kanisani, hospitalini, kituo cha polisi, ofisi ya gavana na nyumbani. Nne, kupitia kwa huyu mhusika, mambo ambayo tunajifunza kutokana na huyu mhusika. Kupitia kwa huyu mhusika ama tunasema ametumika kama kielelezo cha wanandoa ambao wanapitia changamoto kwenye ndoa zao. Naam, ametumika kuonyesha changamoto ambazo wanandoa hupitia katika ndoa zao, na lazima utaje mfano. Kwa mfano uonyeshe changamoto ipi ambayo amepitia. Kwa hivyo unaweza sema katika ndoa yake aliishi kudhulumiwa na mumewe, kupigwa kila wakati, kukatazwa kutangamana na wenzake, alinyimwa uhuru wa kutembea, alinyimwa uhuru wa kutembea. Pia anaambiwa na mumewe akae kijijini akiwapokea wageni wa mumewe wa gavana, lakini mumewe anaishi kwenye kasri ambalo liko mjini. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo alipitia. Tano, tunaweza sema amesaidia mwandishi kujenga ploti. Amesaidia mwandishi kujenga ploti. Kujenga ploti ni kumaanisha amesaidia mwandishi kuendeleza hadithi kutoka sehemu fulani hadi sehemu fulani. Kwa mfano, tunamjua Lilia wakati angali mtoto wakikutana na Luka kanisani hadi wakati amekuja ameingia kwenye ndoa, amesoma hadi chuo kikuu, ameingia kwenye ndoa. Kwa hivyo unaona ni muda mrefu sana amesaidia mwandishi kujenga ploti ama kuendeleza mtiririko wa vitushi ama matukio. Kwa hivyo kufikia hapo, mtazamaji, ningependa ni Kunje jamvi langu. Kufikia hapo nimeweza kushughulikia muhusika Lilia, sifa zake, baadhi ya sifa zake, si zote, sifa ni nyingi, na pia umuhimu wake. Umuhimu pia si wote, lakini ni vizuri ujue namna ya kutoa sifa na pia kupeana umuhimu. Hilo ndo jambo la maana kwa muhusika yeyote yule. Kwa hivyo asante kwa kunitazama hadi wakati huu. Shukran kwa kuwa nami, tukutane wakati ujao.